Wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Naitwa James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi. Nataka nizungumzie zoezi la uchaguzi kwa wilaya ya Mufindi. Zoezi tumelianza siku ya jana tarehe 14 mwezi wa 7 2020. Napenda kuwaambia waandishi wa habari kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi kwa siku ya jana tarehe 14 wamejitokeza kwa wingi kwa majimbo yote matatu na madiwani wa viti maalum. Zoezi linaenda vizuri. Kwa siku ya jana wanachama zaidi ya 80 wamejitokeza kuchukua fomu mbalimbali za udiwani, viti maalum pamoja na ubunge na udiwani nafasi za kata. Kwa upande wa majimbo, jimbo la Mafinga mji kwa siku ya jana, siku ya kwanza tarehe 14, wanachama 9 wamejitokeza kuchukua nafasi, kuchukua fomu za kugombea ubunge jimbo la Mafinga mji. Lakini jimbo la Mufindi Kusini wanachama 17 wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea ubunge katika jimbo la Mufindi Kusini, wakiwemo wanaume 15 na wanawake wawili. Lakini kwa jimbo la Mufindi Kaskazini wanachama pia 17 wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi ya ubunge kwa jimbo la Mufindi Kaskazini. Lakini kwenye madiwani viti maalum zaidi ya 37 wamejitokeza, lakini madiwani ngazi ya kata pia wengi wamejitokeza kuchukua nafasi mbalimbali, nafasi za udiwani katika kata za wilaya ya Mufindi. Lakini niseme tu zoezi linaenda vizuri, na jana ilikuwa ni siku ya kwanza, leo siku ya pili, na imani mpaka muda huu bado wanajitokeza wanachama kuendelea kuchukua fomu za kugombea nafasi za ubunge, udiwani pamoja na udiwani wa viti maalum. Uchaguzi upo kwa mujibu wa katiba na kanuni ya CCM. Kwa hiyo taratibu zote ambazo zimewekwa na katiba na kanuni ya chama lazima zifuatwe, na imani kabisa sisi kama chama tutaendelea kusimamia katiba, kanuni. Nipende kuambia wanachama vitendo ambavyo vimekatazwa kwa mujibu wa kanuni visifanyike ili uchaguzi uwe huru na haki. Tuna imani wanachama wote wana haki sawa, na tutatenda haki kwa wanachama wote ili wananchi waweze kupata viongozi wanaowataka. Kwa hiyo vitendo ambavyo vimekatazwa kwa mujibu wa kanuni havipaswi kufanyika, hawapaswi kuvifanya wanachama. Masuala ya rushwa tunakemea kwa nguvu zote kama chama yasifanyike, lakini kuchafuana, kuchafua viongozi, kutumia majina ya viongozi vibaya, hayo mambo pia yasifanyike. Kwani siku ya siku anatakiwa patikane mmoja atakayepeperusha bendera katika jimbo aidha katika kata. Kwa hiyo tunakemea vitendo vya rushwa na vyote ambavyo vimekatazwa kwa mujibu wa kanuni za chama na katiba visifanyike ili uchaguzi uwe huru na wa haki. Chama chetu ni chama kina uwanda mpana sana, demokrasia imetawala. Kwa hiyo ni haki ya mwanachama. Inapofikia miaka mitano tunakuwa tuna wanachama wote wana haki ya kuingia kugombea nafasi zozote. Kwa hiyo hii ni demokrasia, sikana kwamba waliokuwepo hawakufanya kazi, hapana, ni demokrasia ndani ya chama, na kwa kuwa mazoezi yetu yako kwa huru na haki ya na uwazi, kwa kila mwanachama anaona ni fahari kwenda kuchukua nafasi, lakini hatimaye siku ya siku atapatikana mwanachama mmoja kupeperusha bendera aidha katika jimbo au aidha katika kata. Kwa hiyo kujitokeza kwa wanachama wengi ni uhuru na uwazi, lakini na haki zinatendeka ndani ya chama na wanachama wote wanajiona wako sawa kama inavyosema katiba na kanuni. Kwa hiyo ndio maana wanajitokeza kwa wingi, si kana kwamba waliotangulia kufanya kazi, hapana, ni uhuru na demokrasia, na kama kanuni na katiba zinavyotuelekeza kwamba baada ya miaka mitano tunaingia kwenye zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo kila mwanachama ana haki sawa na mwanachama mwingine.
Usha tu usisahau kusubscribe Alama Online TV kwenye YouTube account yetu, lakini pia tufollow kupitia Instagram account yetu Alama Online TV, kwenye Twitter tunapatikana hivyo pia.